Kwenye kikapu kama mibadala ambayo inatazamiwa pengine kutua pale Jangwani endapo Mayele atakuwa anafanya kuondoka katika viunga vya Young Africans.
Ndio.
Lakini vile vile kuna jina la SUDI ABDALLAH.
Sudi huyu.
SUDI ABDALLAH, mshambuliaji wa kimataifa wa Burundi ambaye mara ya mwisho alikuwa anacheza katika timu ya ligi kuu ya Malaysia, Kuching City.
Ndio.
Nafikiri nimejaribu kujaribu sasa kufuatilia, sababu unajua panapokuwa na ishara za endapo, maanake inabidi pia uangalie uwezekano wa kesho kwamba pengine sasa ikitokea nini kinafuata. Nimejaribu pengine kuangalia mbadala ambao pengine unaweza ukawa sahihi. Sankara Karamoko ana miaka 19 kutoka ASEC Mimosas, of course nimemwangalia. Abdalla Sudi ana miaka 23, naye nimemwangalia. Sasa hivi hana timu baada ya kuondoka kule Malaysia.
Ndio.
Kwa namna ambavyo nimemwangalia, nahisi anayo ile sifa ama zile attributes ambazo Mayele ameondoka nazo.
Ndio. Eh?
Kwa namna ambavyo nimemtizama, nimemwona kwamba anazo zile sifa za kiuchezaji ambazo Mayele ameondoka nazo.
Ndio.
Kikubwa tu inabaki kuwa ni kazi ya msingi ambayo yeye inamleta pale Jangwani, ambayo ni kufunga magoli. Yaani hicho ndio kitu ambacho inabidi sasa yeye ahakikishe anaweza kukikamilisha kwenye ile puzzle ambayo mimi tayari nimeshaitengeneza kwa upande wake.
Ndio.
Kwa maana kama missing piece ambayo itabidi sasa ahakikishe anaiweka ili mchoro ukamilike ni kufunga magoli. Lakini pengine nikija kwenye wasifu wake wa kiuchezaji, nafikiri kitu ambacho nimekinoti ama nimekitambua zaidi kutoka kwake ni kwamba ana sifa kuu mbili ambazo nafikiri Mayele ameondoka nazo na yeye nimeona anazo na anaweza kuzileta kikamilifu tu, ukiachilia mbali kazi ya msingi ambayo ni kufunga, ambayo sasa hiyo itabaki kuwa ni what if, nini kitakuwa. Lakini ana uwezo wa kuchukua mpira kutoka kwenye eneo la katikati aka progress na mpira kwenda juu, akaweza kuwaleta watu mchezoni, akakusanya kama ambavyo ulikuwa unaona Mayele akichukua mpira anaweza kuchukua tension ya watu wawili watatu, then akawa amepata nafasi ya kumwekea mtu ambaye anakuwa yuko unmarked kwenye nafasi, akaweza kwenda kufunga goli, pengine alikuwa amebaki yeye na goalkeeper, kutokana na ule uwezo wake wa kukaa na mpira na kuwaleta wenzake mchezoni na kuwavuta vile vile mabeki wa timu pinzani.
Ndio. Ndio.
Hilo ni moja, lakini kingine ambacho nimekinoti kutoka kwa SUDI ABDALLAH ni kwamba yuko willing kukimbia hasa kwenye maeneo ya pembeni. Yaani nilikuwa nimeangalia mechi moja ya kule ligi kuu ya nchini Bangladesh. Unajua alikuwa anacheza Bangladesh kabla ya kuja kwenye ligi ya Malaysia.
Ndio.
Kuna timu moja inaitwa Muktijuddha Sangsad, ndipo ambapo alitoka huko. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 7 kabla ya kuondoka.
Ndio.
Alicheza 1-2 na mtu kwenye eneo la katikati ya uwanja, alafu akawa anakimbizana na beki mmoja mpaka anakwenda kwenye upande wa goli la timu pinzani, anakwenda anamchukua goalkeeper anafunga.
Oh.
Nilipokiona hichi kitu nikakumbuka bao ambalo Fiston Mayele alilifunga dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo ambao ulichezwa pale Chamazi. Fiston Mayele alipokea mpira eneo la upande wa kulia kama winga, then akawa amebaki na beki mmoja wa Kagera Sugar, akakimbizana naye mpaka kwa goalkeeper. Tofauti ni moja tu kati ya haya magoli mawili ambayo niliyaona. Mayele alipofika ka finish near post, kwa maana alikwenda na beki mmoja akaingia mpaka kwenye 18 akitokea pembeni kabisa kwenye eneo la winga kule, then akafunga. Sudi yeye anaingia mpaka ndani, anakwenda anamchukua mpaka goalkeeper, alafu ndo anafunga. Kwa hiyo nimejaribu vile vile kumwangalia hata alipokuwa katika klabu ya Al Faisali katika ligi kuu ya Jordan, walikuwa wanacheza na timu moja inaitwa Al Ramda. Hivyo hivyo alireceive mpira kwenye eneo la kiungo akiwa amezungukwa na wachezaji takriban watatu, akaweza kuprogress na ule mpira ama kutambuka nao kwenda mbele, hali ya kuwa ameattract attention ya wachezaji karibu watatu wa Al Ramda ambao walikuwa ni mabeki, then akajikuta amemtengenezea nafasi mwenzake ambaye alikuwa yuko free kabisa, akamwekea then akascore. Kwa hiyo kwa namna ambavyo nimefanya kutathmini potential replacement endapo Mayele ataondoka, kwa mtazamo wangu naona kama vile Sudi ana zile sifa za kiuchezaji ambazo Mayele anazo. Yuko tayari kukimbia, sio tu kukimbia kuanzia katikati ya uwanja, lakini hata kwenye maeneo ya pembeni unapompa mpira ile foot race kwamba twende mimi na wewe tumtumbili, haoni tabu kabisa kufanya kama ambavyo nimebainisha kwa upande wa Mayele. Sasa kinachobaki kwake Sudi, kama ambavyo nimejaribu kuwasilisha wasifu wake, ni kazi mama ya mshambuliaji ambayo ni kufunga magoli. Akiweza kuongezea katika hicho ambacho nimekibainisha kiuchezaji, basi nafikiri na wenzake pia wakijaribu pengine kumsaidia, wasimtushe tu mzigo, kama huyu mtu anaweza akaja, basi nafikiri kunaweza kuwa kumepatikana suluhisho kwa mtazamo wangu.
Ndio. Kwa hiyo anasema inawezekana endapo Mayele ataondoka, mrithi wake yeye anamuona huyu Sudi.
Unajua watu wakati wanazungumzia uondokaji wa Mayele wanatamani sana aje mchezaji mwingine ili afikie hiyo namba ya Mayele, Lakini mi naamini kama Young Africans wanaweza kusajili wachezaji wengine wa pembeni, alafu wakampa jukumu Kennedy Musonda la kusimama pale katikati, naamini anaweza kufunga magoli ya kutosha sana.
Ndio.
Musonda ni hivyo, season iliyopita ametumika kwenye nafasi ambayo sio yake, ametumika kwa nafasi ambayo sio yake na bado amekuwa na ufanisi wa hali ya juu akitokea pembeni.
Alikuwa akitokea pembeni, lakini Musonda asili yake kabisa ni kati.
Ni katikati. Imagine anarudishwa katikati.
Ndio.
Labda anakuwa na viungo wazuri na wachezaji wengine wa pembeni wazuri na spidi yake ambayo aliyopo nayo Musonda, uwezo wake wa kukimbia kwenye maeneo ya pembeni, finishing yake ya hali ya juu. Hadi anaondoka kwenye ligi ya Zambia, yeye ndo alikuwa top scorer na alishawahi kuwa top scorer kwenye ligi ya Zambia. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri sana. Kwa kutumia kichwa chake anaweza akafinish pia, ana finish pia kwa miguu. Kwa hiyo mi naamini Musonda kwenye hichi kipindi ambapo watu wengi wanazungumza kwamba aletwe mshambuliaji mwingine, anaweza akaona kama hii sasa ndio nafasi yangu ya kuipambania namba ndani ya Young Africans. Kwa season iliyopita akaja katikati ya msimu, alafu alimkuta Mayele ni kama asha cement ufalsafa unasema utawala wake Jangwani. Ilikuwa ngumu sana kwake yeye kumvua hiyo utawala Mayele, lakini kwa season hii ambayo yeye ameanza na timu, alafu kama Mayele ataondoka ataletwa mshambuliaji mwingine, mi naamini Kennedy Musonda anaweza akaipambania hiyo nafasi, na ikitokea labda huyo mshambuliaji atakayekuja atamfanya Kennedy Musonda asianze kwenye hiyo nafasi, basi huyo mshambuliaji atakuwa wa viwango vya hali ya juu sana.
Unaona mambo haya? Musonda atumike katika nafasi ile alokuwa akiicheza katika ligi ya Zambia.
Kwa sababu
Yaani atumike kama mshambuliaji kinara sasa.
Unajua Maulidi wanatakiwa siku zote utengeneze timu.
Ndio.
Yaani hilo ndo muhimu kushinda yote. Utengeneze timu kwa sababu unajua Mayele sio tu ilikuwa ni magoli, kwa sababu actually katika misimu yake miwili, ule msimu wa kwanza alifunga magoli 16, si ndio?
Ndio.
16 ya ligi.
And then uliopita akafunga magoli 17, si ndio?
Ndio.
Ni magoli ambayo ni mengi, au ni double figures, ni magoli mengi sana. Kwa ukilinganisha katika mechi ngapi? 30, si ndio?
Ndio.
Maana yake ni nusu yake kashafika. Maana yake ana average ya kufunga angalau goli moja katika kila mechi mbili. Kwa hiyo yani ni mengi sana. Kitu ambacho ukiacha tofauti, kila mtu jua anafunga magoli. Washambuliaji wako wengi tu wafunga magoli. Medi aliyofunga magoli 23.
23.
Akafunga tena sijui 21. Kuna msimu ambao Dube amepiga magoli kama 15, sijui Mugalu nani John Bocco 16.
Yeah.
Magoli washambuliaji wengi wanaweza wakafunga hayo magoli. Yanafika. Kuna kipindi nani yule Waziri Junior alifunga magoli 12 sijui 13.
Waziri 13.
Yaani watu wanafikisha hayo magoli. Kuna kipindi Lusajo yule Reliant alikomea kwenye magoli 10, baadaye akaja kufunga moja sijui 11.
Yeah.
Yaani magoli watu watafunga tu ya magoli. Saido kiungo mshambuliaji kafunga magoli 17. Issue ni kwamba Mayele it's a package nzima, nini anachokifanya. Yaani ukiwa kama defender, ukiwa beki, alafu unajua leo unakabiliana na Mayele, unajua una game. Anaweza asifunge goli lakini unajua kuna tough game ambayo nitakayoipata. Kwa sababu ni aina ya striker ambayo sio tu anaishi ndani ya penalty box.
Nitaipata.
Atataka kwenda kushoto, ataenda kulia, atashuka kidogo kwenye midfield, anaweza akakupima upepo, hem tukimbizane hapa kama unaweza. Yuko tough, unaweza ukamchezea rafu. Kuna washambuliaji ukimchezea rafu ndio umemtoa mchezoni, anaanza kuogopa. Mayele utamchezea rafu, atanyanyuka, atajipukuta, anakuja tena, utamchezea kwa hiyo yani ni handful, yani muda wote atakupa, atakushughulisha tu yani. Yanga wameshuhudia mechi nyingi sana dhidi ya Marumo, USM Alger, sijui nani. Uliona jinsi shughuli yake jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo hawatokuwa na, yani hofu yao ni kwamba kureplace magoli inawezekana. Issue ni kureplace ile general play ya Mayele. Na kwangu mimi naamini Yanga wafikirie kwanza kureplace magoli. Kwa sababu ile general play ni hakuna kocha anayemfundisha mchezaji kufanya vile.
Ndio.
Ni yeye amezaliwa. Yaani ni kama vile kipindi kile zile mbio sijui za Anko Ngasa. Hakuna kocha anamfundisha Ngasa mbio.
Au nyuma ya Ngasa mbio za kina Saidi Maulidi SMG.
Maulidi, Afundishwi ni yeye tu, yani ni yeye mwenyewe. Kipindi kile sijui kina Lunyamila anatandika mtu chenga wa kwanza, wa pili, sijui akina Steven Mapunda Garincha wa kwanza.
Ni yeye mwenyewe.
Hakuna kocha anamfundisha. Ni yeye mwenyewe uwezo wake. Kwa hiyo Yanga wafikirie jinsi gani ya kureplace magoli. Kureplace magoli sio lazima mchezaji mmoja.
Ni watu wote waanze kuchangia magoli. Huyu afunge kama ni magoli 7, huyu 8, huyu 5, huyu 6, huyu 8, isiyo tu ya mtu mmoja. Then unaweza ukashangaa hamtoi mfungaji bora, alafu mnaweza mkashangaa timu yenu kwenye ligi ndio imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine.
Anauzwa Mayele sio kama alivyokuwa anaondoka Makambo wakati ule pia. Maana Makambo naye ilileta maneno, ndio maana yeye ndio alikuwa top score.
Ndio ilivyokuwa Makambo. Makambo alifunga magoli 19 sijui.
Alikuwa top scorer.
Kwa hiyo
Ile mara ya kwanza.
Mara ya kwanza ile.
aliyekuwa anamkaribia nafikiri alikuwa Ajibu, kitu kama hicho. Kina Ajibu, kina Kaseke nao alichangia. Kuna kipindi Anko Ngasa alirudi mara ya pili.
Wanasema bwana mzee wa kuwajaza ndo anaondoka tena.
Yes, kwa ni jinsi gani ya kuchangia magoli.
Tampata nani? Akaja akapatikana Mayele.
Yaani wasitegemee tu yule mtu mmoja. Kwa sababu ukiangalia Yanga msimu uliopita, ukitoa pale Mayele ambaye alikuwa anafuatia Aziz Ki.
Yeah, 9.
Sasa angalia kutoka Aziz Ki. Unajua aliyofuata kutoka Aziz Ki ni Faisal. Faisal ambaye hakucheza mpira takriban miezi 4. Miezi 4 hakuna mtu aliyefikisha goli 6 mwingine wa Yanga. Unacceptable. Yaani haiwezi kukubalika hata kidogo. Haiwezekani mtu yuko nje miezi 4 kakomea magoli 6 mpaka ligi inaenda kuisha, alimvuka. Maana tena baada ya Faisal kuacha kucheza football, yeye ndo alikuwa wa pili kwa ufungaji, ndo akapanda Aziz Ki. Baada ya hapo hakuna mtu mwingine aliyepanda. Haitakiwi hiyo, inatakiwa watu wengine wachangie magoli kama mshambuliaji wa pembeni kutoka kulia, kutoka kushoto, kwenye midfield watokee watu wao wanachangia magoli, kwa sababu iko ndio ambacho labda kinachoondoka, kitu ambacho huwezi kureplace ile talent ya mwenyewe ya Mayele. Ile ndo mwingine anaweza akaja akawa bora zaidi yake, au nikasema wengine tuanze kuchangia, kwa sababu yani haiwezekani duniani ama barani Afrika kuwa na mchezaji tu Mayele tu peke yake anaweza kufanya kazi ile. Wapo wengine wengi ambao pia hata zaidi yake. Lakini cha kwanza ambacho cha muhimu kabisa, kazi mama aliyoisema timu, kazi mama ya mshambuliaji ni kuweka mpira kambani, na wakipata yule mshambuliaji ambaye anaishi ndani ya penalty box peke yake, ambaye hana zile sifa kama za Mayele, inabidi watu wa pembeni na kwenye midfield timu isogee kwa pamoja, kwamba yani kama viungo washambuliaji wanasogea, mawinga wote wanasogea, fullbacks kama wanakuwa na overlaps, timu inakuwa inashambulia kwa pamoja, kwa sababu ukimwacha mshambuliaji ambaye anaishi kwenye penalty box peke yake, kama labda tunavyosema akina Kagere, akina Tambwe, sijui akina Jerryson Tegete, ambao wenyewe kazi yao kubwa kwenye penalty box, manake hao hawahitaji kutengwa, wanahitaji support. Kama kuna namba 10 anafika, wings zote zinafika. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa ni kazi ya Gamondi kwamba ataangalia wachezaji, kwa sababu siku zote tunasema players are tactics. Wachezaji ndo mbinu. Kwa hiyo wachezaji uliokuwa nao ndio watakutengenezea muundo wa kufanya timu icheze, kwa sababu muhimu end goal ya kila kitu ni timu kuperform. Timu ikianza kuperform ndio unaenda kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Na inawezekana hata kilio cha Bwana Nasiri kuhusiana na Musonda kucheza namba yake.
Musonda.
Yeah.
Gamondi inawezekana akamweka katika namba yake ile usiku.
Musonda mtu hatari. Musonda balaa.
Haya ndio yale yanahusiana na Young Africans, na naona pia wasikilizaji baadhi wamechangia hapo.
Bila shaka.
Huyu anaitwa Eliudi Mvela anasema mimi naamini Yanga ndiyo kaamua kufanya biashara, sio mchezaji, kwa kuwa Yanga walikuwa na nguvu ya maamuzi kumuuza au kuto kumuuza. Kwa maana hiyo tuzungumzie zaidi timu kuliko mchezaji.
Ya, ni kweli.
Sawa.
Kwa sababu si bado Mayele alikuwa na mkataba na Yanga.
Kwa mkataba na Yanga, Yanga kaamua kufanya biashara, sawa. Official Dicheta wa Tabata Kimanga Komboni, nadhani kuondoka Mayele Yanga ni pigo mno, lakini ukweli ni kwamba mpira ni maslahi, haikuwa na jinsi. All the best King Mayele Fiston, hakika wana michezo huku Tanzania tutakumisi.
Yani kweli.
Hija Mzuzuri wa Mbagala Kuu Dar es Salaam, pamoja hadi tamati. Kaka, mzigo uliowekwa kwa Mayele hata angewekewa Ambangile hapa angekwenda Pyramid.
Ah, zamani! Ah! Wewe bwana wewe.
Pyramid.
We!
2 2B bwana Ambangile ungekuta begi ziko nje pale mlangoni, leo anawaaga watu.